What a gwan VPN.
Safi.
What up, what up?
Bana, nilikuwa nasema hapa lineup ya Dreamville Festival imetoka, na kwa asiyefahamu Dreamville Festival ni nini, hii ni festival ambayo ilianzishwa na hip hop star J.
Yeah.
Cole since 2020 na inatokea mara moja kwa mwaka na ina last for 2 days, mostly kwenye kipindi cha spring, and as we know sasa hivi wazungu wenzetu wapo kwenye kipindi fulani hivi cha spring.
Yeah. Hivi spring ndo nini kipindi cha spring?
So this kipindi cha spring sasa hapo kuelezea kwa Kiswahili ndo na kipindi fulani
Yeah. Ni nini? Ni kipindi gani? Cha joto, cha baridi, kipupwe?
Ni kama nini kwa sababu summer ndo huwa wanapiga mavazi fulani juu siku ya nani hali yao ya joto na kupiga vile pensi vyao nini,
ujoto. Yeah. Kama unavyoona sasa hivi hapo nje palivyo ndo we can say spring, yeah.
Ndo spring.
yani kibaridi fulani au nini kipupwe fulani ama.
Kwa leo tu yani, yeah, kuna kama kaubaridi fulani.
Basi spring ni hali ya hewa kama ya leo Dar es Salaam, lakini kwa watu ambao wako Dar.
Yeah.
Kama kuna mvua hivi, kama hamna,
Lakini yeah.
Ila sasa kusema kwa Dar es Salaam kaka, nilikuwa na mtu leo nimetoka naye sehemu moja, kulikuwa hakuna mvua kabisa, jua kabisa
kama kuna jua hivi, kama alipo, Maeneo mbalimbali. Yeah.
Okay.
kaka, tumefika pale Makongo.
Mimi nilikuwa ndani kwetu, ndani nyumbani. Mtu yuko nje getini ananiambia hakuna mvua, lakini mimi naogopa kutoka ndani.
Acha acha bwana.
Achana na daa.
Mimi
Momo.
Unaona hata spring kwa Kiswahili yenyewe inakuletea chemchem.
nakwambia hatari.
So yeah.
Chemchem, yeah. So kitu kama hiko yani unyevu unyevu fulani kwa mbali nini.
Yeah.
Basi kumbe leo ku dress hivi nimefana.
Nice. Yeah.
Yeah, umefana kwa
Spring.
Na nimefana.
kweli.
Ndio maana wanaletewa vibes sasa ili
Yeah.
Tutoe baridi nini?
ya man.
Safi, haina noma.
So this year
Niko najaribu kuangalia kama kuna vitu vingine huko.
Namna.
Niwape zawadi.
Momo tuondoke.
hii festival itafanyika tarehe 5 April ambayo itakuwa ni Jumamosi na tarehe 6 April ambayo itakuwa ni Jumapili pale Raleigh, North Carolina, Dorothea Dix Park.
North Carolina.
Sasa yeah, and as of now lineup ya wasanii watakao perform kwenye festival hii ishatoka na kuna wasanii wengi nimewaona, but what caught my attention ni jina la Tems.
Yeah.
Artist from Africa kwenda kuperform kwenye festival kama hii, this is something big.
Noma kabisa.
I don't know kama kuna amewahi kuwepo msanii yoyote kutoka Africa ambaye amewahi kuperform kwenye Dreamville Festival. Utatuambia hilo, Tony.
Tuambie.
But nina maswali yangu matatu, hiyo ikiwa la kwanza.
Okay.
La pili ni hii festival ni festival ambayo ime organizers wake ambapo J. Cole pia ni mmoja wao wametangaza kwamba this time hii ndio itakuwa the final festival kutokea about Dreamville Festival.
Yeah.
Ina maana kwamba ilianza 2025 and this is the final festival.
Yeah.
Why is this the final festival? Ni kwamba hawajaona yale matokeo ambayo walikuwa wametaka kuyaona out of this festival, ama ni kwamba walipanga tu kipange kwamba festival yetu itakuwa ya kipindi cha miaka 5, after that tunaondoka?
Yeah.
Swali langu la tatu na la mwisho ni kwamba J. Cole ni one of the organizers wa hii festival. Yeye pia ni msanii tena wa hip hop. Him having his own festival inamfaidisha vipi, and as msanii kuna umuhimu gani wa kuwa na
Yeah.
Saidia mwanae.
festival yako wewe mwenyewe? And we see huyu ni hip hop artist.
Yeah.
Sidhani kama hapa Tanzania kuna hip hop artist ambaye ana festival yake mwenyewe.
Hapana, sikumbuki.
Hapana.
Festival.
Yeah, no, sikumbuki. Last time I checked, no.
No artist.
Mimi ninachokumbuka ni sio festival, lakini nakumbuka show ya mwisho ili alifanya Sugu kipindi kile akamuita na Mheshimiwa Rais.
Hakuna. Na ile ilikuwa ni event yake ya kuzindua kitabu, lakini miaka 30 kwenye game, so ilikuwa ni event, sio festival.
Event sio festival.
Kwa sababu mwaka huu, yeah.
Na ndio maana nasema sio festival. Ni kama show yake kwa yeye msanii kama wa
Kwa msanii
Yeah, ilipita tu kama ambavyo Ali ulizindua Crown Media, bas imeisha.
hip hop bana of which
na hisi
ila Ali alishakuwa na ile nini Unforgettable tour.
Tour. Yeah, lakini sio festival, ni tour.
tour sio festival. Festival, mwenye festival nadhani ni Nandy.
Festival maana yake ni continuously ambayo inakuwa inafanyika kila mwaka.
Yeah.
That's
Nandy Festival.
Nandy
festival.
Yeah.
Festival.
Yeah, ni Nandy tu.
Lakini kwa msanii wa hip hop kuwa na festival Bongo sijaona.
Bongo. Labda kipindi kile cha kina Maalim Nash, kipindi wako wa moto, lakini sijui hiyo tour pia.
Maalim Dash.
Festival sijui, yani tunajua when hip hop was hip hop. Yeah man.
But now hip hop is not hip hop.
Yeah. It's hip hopping.
Lakini ni muhimu kiasi gani kwa msanii wa hip hop kuwa na festival yake, ama msanii yoyote tu kuwa na festival yake?
Okay, mimi nataka nianze na ile labda
Yeah.
nianze na lipi?
Nimekuuliza matatu. Wewe chagua.
Ndio, umeanza la Tems kuwa msanii pekee wa Afrika, pengine kama kuna mwingine, au kwa nini imekuwa hii ni final event au hii ya hip hop.
Nimekuuliza na kwa msanii wa Afrika amewahi kuwepo. Yeah, final, yes.
Nianze na lipi nichagulie?
Sasa twende tukimbie kama upepo.
Ndio kitu ambacho mimi sitaki kukimbia. Jamani, nikija hebu muda wangu muheshimu. Okay.
Unachelewa.
Kwa nini hii labda inakuwa ni festival ya mwisho?
Yeah.
Ni kitu ambacho kina role like kwenye vichwa vya mashabiki wengi sana wa J.
Yeah.
Cole of course, na mashabiki wa muziki kwa ujumla, kwa sababu end of the day imeshakuwa ni festival ya watu, sio tena ya J. Cole.
Maanake kuna mashabiki wana expectations zao, kuna watu wanafanya biashara pia kupitia festival, kuna watu wanapata mipunga ambao hata sio wasanii. So hadi sasa hivi bado timu ya J. Cole haijatoa sababu rasmi ni kwa nini hii festival inakuwa ya mwisho kwa mwaka huu 2025, ikiwa inakuwa ni event ya tano toka ilivyoanzishwa, kwa sababu ilianza 2020, lakini ilianza 2019 actually ndio hii ilianza, lakini 2020 imetangazwa kwa sababu ndio festival ilianza kuwa ya moto, lakini yeah, 2019 ilifanyika festival ya kwanza ya Dreamville.
Yeah. 20. Ah, okay. Oh, so hii ni ya sita.
Hii ni ikifanyika hii ni ya sita, lakini I don't know kwa nini 2019 hawaihesabu, labda ilikuwa ni trial na vitu kama hivyo, haikuwa proper, ila ilikuwa ilianza 2019.
No. Yeah.
So hadi sasa hivi bado hawajatoa taarifa rasmi kwa nini hiyo festival inaenda kuishia mwaka huu 2025, kwa sababu hii taarifa walitoa Disemba mwaka jana, nakumbuka ndo alitangaza kwamba yeah, 2025 itakuwa ni final event.
Mwaka jana, yeah.
So tuwape time, inawezekana mambo yakabadilika baada ya event kufanyika. Na mi ukiniuliza kwa nini ishushwe, like kuna motive yoyote ambayo labda inaweza kanifanya mimi ni support event hiyo ya mwisho, nakwambia hakuna, kwa sababu ukiangalia mafanikio ambayo event hii imekuwa ikiyapata, especially kwenye swala la ticket selling, like watu wanaonunua ticket, kwa sababu ni festival, watu wananunua ticket before ya event, umeelewa?
Au Yeah. Yeah.
Attendance ya watu wa Dreamville Festival imekuwa ni kubwa sana. Kwa makadirio ya haraka haraka ni kwamba kila mwaka wanapata zaidi ya watu 100,000, sio?
Yeah.
Umeelewa? Sasa ukiwa na event yako wewe msanii, sio kampuni, sio nini, kwa mwaka kwa show yako una uhakika wa kuwa na watu 100,000.
Elfu. Na hapo mtu mmoja anatoa sio chini ya dola 300.
Of course pesa nyingi, umenielewa? Kwa hiyo chini ya watu 100,000, zaidi ya watu 100,000 maana yake ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu Super Bowl tu ambayo inaliliwa na watu mle ndani hawaingii watu hata 100,000 wafiki, sio? Umenielewa? So nadhani matokeo ya mwaka huu hata O2 Arena ni watu 20,000.
Sio tu Super Bowl, hata O2 Arena.
Kwa hiyo ni unaweza kuona ni kiasi gani ni festival kubwa, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu nitakupa haraka haraka feedback ya interest ya watu, I mean, attenders. Mwaka 2022 ndio ilikuwa kidogo Dreamville Fest ambayo haikuwa na watu wengi, ilipata watu 80,000, manake kwa kila siku walikuwa wanapata watu 40,000 kwa siku mbili ambazo wanazifanya.
Yeah. Yeah.
Mwaka 2022, 2023 walipatikana watu 100,000. Leo day 1 watu 50,000, day 2 watu 50,000. Mafanikio makubwa. Mwaka 2024, mwaka jana, walipatikana watu 104,000, maana yake namba inazidi kuongezeka kama unafuatilia. Day 2 walikuwa watu 52,000, day 1 watu 52,000. Maana yake inawezekana mwaka huu 2025 ukicheck na watu wa namba watakwambia inaweza ikawa hata na watu 110 au 120, kwa sababu namba zinaongezeka kila siku. So I think matokeo ya Dreamfest 2025 yanaweza akawabadilisha mawazo J. Cole na timu yake kuweza kuconsider mwendelezo wa Dreamville Fest. Kwa sababu gani? Ukiniambia inaisha leo, manake unataka uniambie na lebo inakufa, kwa sababu hii event J. Cole alizindua baada ya kuwa ana lebo yake ya music inaitwa Dreamville Fest. So akaona inabidi ni empower wasanii wangu pia kupitia kazi zetu tuzindue na Dreamville Festival.
Yeah.
Yeye sisi kama sisi. Kwa Dreamville Records na Dreamville Fest ikawa vinabebana. Kwa hiyo ukiniambia inaisha Dreamville Fest, maana yake unanipa wasiwasi wa kwanza kumfuatilia J.
Vinabebana.
Cole na wasanii wake. Pengine kuna shida pia hata kwenye Dreamville Records, hakuna hao watu ambao watakuwa wana participate. I don't know. Nikirudi kwenye swali la pili, Tems labda yeye ni msanii pekee ambaye amewahi kupata nafasi ya kuperform Dreamville Fest?
Tems.
Nitakwambia hapana, kwa sababu Dreamville Fest ya mwaka 2019 ambayo nakwambia aliperform Davido.
Yeah. Oh, okay. Wow.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Back in the years 2019 ikiwa ndio kwanza changa, Davido alipata nafasi ya kuperform na alikuwa ni msanii pekee kutoka Afrika na alikuwa ni msanii wa kwanza of course wa Afrika kuperform kwenye Dreamville Festival ya J.
Yeah. Kuperform kwenye Dream Festival. Okay.
Cole. Umenielewa?
Yeah.
Mwaka 2022 Wizkid alipata nafasi pia ya kuperform, alikuwa ni msanii wa pili sasa wa Afrika kuperform.
Okay.
Mwaka 2023 walipata mashavu wasanii zaidi ya wawili wa Afrika, lakini ukifuatilia kitaalamu wasanii wote wa Afrika wanaopata nafasi Dreamville Fest ni wasanii kutoka Nigeria.
Okay. Oh, okay.
Of course, mwaka 2023 Burna Boy, Victon pamoja na Ayra Starr walipata nafasi ya kuperform. Ayra Starr rush ya moto kabisa aliperform, na nakumbuka mwaka 2023 Ayra Starr alifanya show na Alikiba Tanzania, na ile show ya Alikiba na Ayra Starr aliyoifanya ilikuwa ni show ya kwanza baada ya Ayra Starr kutoka kufanya show na J.
Yeah.
Cole Dreamville Fest.
Si ndio ilipigwa hapa?
Yeah, ilipigwa hapo mjini hapo. Nilikuwa host by the way ile show. Yeah man. Kwa hiyo Ayra Starr ametoka kwa J. Cole Marekani, Direct to Tanzania kuperform na Alikiba. Maanake ilikuwa ni show kubwa sana, ni show ambayo ilikuwa ina tension kubwa. So ukiachana na Burna Boy, Ayra Starr na Victon, then anakuja Tems mwaka huu 2025 April, anatarajia pia kuwa miongoni mwa performers ambao wanaenda kuperform. Ukiachana na Tems, kwenye list kuna mdada anaitwa Erykah Badu, kama umeona kwenye list.
Yeah.
Erykah Badu huyu ni msanii lakini ni Marekani, kazaliwa Marekani na kila kitu, lakini origin yake upande wa mama yake anatokea Cameroon. Kwa hiyo ukitaja list ya wasanii wa Afrika waliopata nafasi Dream Fest First, naye anaonekana kama ni mtu kutoka Afrika japo amezaliwa Marekani, umeelewa sijui. Kwa hiyo kitaalam tuna Davido, tuna Burna Boy, Victon, tuna Ayra Starr pamoja na Wizkid na Tems ambao wamewahi kupata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa I mean la Dream Fest, yeah, Dreamville Festival ya J.
Tems. Alikosi ukoko.
Cole, umenielewa sijui.
Yeah.
Tunarudi swali la mwisho lilikuwa ni msanii,
Hip hop kuanzisha
yeah.
Tunao moja.
festival yake.
Msanii wa hip hop kuwa na Dream Fest, kuwa na festival yake, sio tu msanii wa hip hop. I think ni muhimu kwa msanii yoyote tu akiweza kuwa na hiyo community, kwa sababu ili upate festival yako, Traveler, ni lazima uwe na uwezo wa kutengeneza community ya mashabiki wako ambao
Of course.
Yeah.
ukiwaambia black watafanya black, ukiwaambia white ni white.
Unasema black.
Tanzania tuna msanii Nandy amefanikiwa sana, ndio maana ukiniambia mimi miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kibongobongo, umeelewa, kule juu kabisa kwenye top 3 au top 4, mi jina la Nandy nitaliweka kwa sababu kuweza kumanage kuwa na festival kwa zaidi ya miaka 5 sijui ni kitu noma kabisa, na festival
Kibongo bongo. And when we talk festival, we mean punchi, gharama.
ni gharama of course, umenielewa sijui. Kwa hiyo
Hapo hapo kwenye, okay, endelea afu nitakuuliza.
yeah, point yangu ni kwamba ni kuna umuhimu mkubwa sana kwa wasanii kuweza kutengeneza community yako, kutengeneza kundi la watu ambalo unaamini wana uwezo wa kukusupport kwa lolote lile. Like anytime ukiambia jamani, tunakutana Mwanza saa 4 usiku uwanja fulani, basi tunakutana. Kesho kutwa ukiwaambia tunakutana Iringa, kesho kutwa ukiwaambia tunakutana Mbeya, na watu wana pull up, na sio tu kuja bure, wanakuja kulipia kiingilio.
Yeah.
Maana yake ni kwamba kwanza inakudefine wewe msanii kama successful artist uliyefanikiwa, una uwezo wa kufanya chochote kwenye crowd ya watu wako, lakini pia inaonyesha ukubwa wako wewe kwenye industry, inaonyesha ukubwa gani unao kwenye biashara. Maana yake wewe unakuwa ni biashara, umenielewa sijui. Ukiachana kila kitu unatengeneza territory, unatengeneza kingdom yako, ufalme wako pia, empire yako, umenielewa sijui.
The Empire.
Kwa hiyo kuna umuhimu na kuna faida kubwa sana kwa msanii kuwa na festival yako, kwa sababu hautakuwa unaendeshwa ovyo ovyo na makampuni fulani fulani, labda kwa sababu ya kutaka show zao, umenielewa.
Yeah.
Wewe unakuwa ni boss of your own, like you do what you do. Kwa hiyo ni kitu bora sana kwa mtu kama J. Cole kuwa na hiyo festival, anaingiza pesa nyingi kibongobongo. Kudos to Nandy kwa kuwa na festival yako. By the way, ni msanii pia wa kike noma sana. Alikiba amewahi kuwa na Unforgettable Tour, lakini that's not festival kwa sababu tungekuwa tunaiona labda kila mwaka, umenielewa sijui. So Nandy ameweza kufanikiwa. Nilikuwa naiona hiyo kwa Vanessa na Jux kama wasingeachana
Yeah.
In Money and Love and Money Tour.
In Love and Money Tour, umenielewa, ilikuwa ishakaa kabisa mkao. Watu wa Chuga wanasema amekaa mkao. Ilikuwa inafanyika kila mwaka, ilikuwa na mapokezi makubwa sana, watu walikuwa wanawapenda. Mimi kuna kipindi niliwahi kusema Jay-Z na Beyonce wa Tanzania alikuwa ni Jux na Vanessa, like couple yao, trust me bro, it was a very powerful couple ambayo ikifanya movement za pamoja kama couple zinakuwa kubwa, ikiwa na story ya kimahusiano bro, it's everywhere, umenielewa sijui.
Ile match. Ina win. Ina win.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana na
Nimeona pia wanakuja saizi na tour yao Rotimi na Vanessa.
Yeah.
Rotimi na Vanessa.
Ametangaza.
So you can see, na inakuwaga ina power sana watu ambao ni couple na wanapendwa wakifanya jambo lao.
Yeah, wana tour, yeah. Yeah.
Nitakwambia mfano The Carter Tour ya Beyonce na Jay-Z haifanyiki kila muda, lakini the time ikifanyika wewe mwenyewe kabisa unasema okay,
Oh yeah, Jay-Z na Jay-Z. 2006 unazungumzia Jay-Z alitimba pa town Tanzania.
sijui umenielewa. Yaani wakifanya hiyo tour yao pamoja unaona kabisa oh, kuna tour inaendelea duniani. Sio, umenielewa?
Yeah.
Like exclusivity za picha tu wenyewe kuwa pamoja ni noma, biashara, watoto wao kuwepo kwenye ile tour biashara, wasanii watakaopewa michongo biashara.
Oh yeah. Noma kabisa.
So I think Bongo Bongo pia naomba ni wadee wasanii wetu, tuna uwezo wa kuwa na festival zetu, lakini kwanza tutengeneze community ya mashabiki na Vikenzo The
Na vikenzo fulani hivi.
Yeah.
Mob. By the way, na Vikenzo mkitaka festival na wapa jina langu The Mob Festival au The Navi Festival, umenielewa?
Yeah.
Unyama kabisa. Wana album inaitwa The Mob.
Oh yeah, I know.
Yeah.
Crown Media.
Jamani.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.